Mwanadamu iko katika fikira zake. Uwezo wa mwanadamu uko katika kufikiri kwake. Ukimwona mwanadamu ana nguvu kutokana na anachofikiri, na ukimwona binadamu ni dhaifu kutokana na anachofikiri, sio kwa sababu ya mazingira yaliyomzunguka. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hautapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Fikira za moyo wa mtu huwa zinachora picha ya yale anayoyatarajia au yale anayoyatenda. Fikira za moyo wake. Andiko la pili nataka nilisome kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Andiko la pili nataka nilisome kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Nianze na mstari wa 21. Biblia inasema, huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako sio mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana nakuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya mliyoyasema hata moja. Nirudie huu mstari pendwa. Petro anamwambia huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili. Haya mema ya Mungu unayoyatamani huwezi kuyapokea kwa sababu ya fikira zako. Ni neno baya analojibu mtume mbele ya mhitaji. Mhitaji yuko mbele ya mtumishi wa Mungu anasema, na mimi niombeeni kwa Bwana, nipeni na mimi neema hii. Lakini mtume anajibu neno gumu, wewe hautapokea hata kama wengine tunawaombea wanapokea. Nini? Anamwambia tatizo liko kwenye fikira zako. Mwambie jirani yako, badilisha fikira juu ya Mungu na juu ya nafsi yako. Wapendwa, badilisha fikira. Mwambie badilisha fikira juu ya Mungu na juu ya nafsi yako. Anamwambia wewe huna fungu, hayatakupata mema haya, namna fikira zako zilivyo juu ya haya mema ya Mungu. Fikira zako haziko vizuri. Andika hivi: fikira za mwanadamu ni mlango wa kumuunganisha na nguvu za asili. Fikira za mwanadamu ni mlango wa kumuunganisha na nguvu za asili. Hili ni neno la kisayansi tunalolitumia, nguvu za asili, wanaliita supernatural power. Lakini kihalisia tungesema hivi: fikira za mwanadamu ni mlango wa kumuunganisha na nguvu za Mungu. Fikira za mwanadamu, akili ya mwanadamu ni mlango wa kuunganishwa na utendaji wa Mungu. Milango ya fahamu inapotumiwa kuunganishwa na maneno ya hekima ya Mungu au elimu ya Mungu au nguvu za Mungu, huwa inasababisha yule mwanadamu aliye dhaifu aunganike na nguvu zisizo za kawaida, na huyo mwanadamu anaweza akatenda mambo yasiyo ya kawaida. Huyo binadamu wa kawaida akiunganika na nguvu za Mungu kupitia fikra. Na kanuni hiyo shetani anaijua, ili akuzuie kuunganika na matendo ya utendaji wa nguvu za Mungu, huwa anazuia ufahamu usipokee maarifa ya kimungu. Halo? Akili ikibadilika tu ukapokea ufahamu wa kimungu, kitu chochote kigumu mbele yako kinaonekana rahisi, kwa sababu nguvu na ufahamu wa kimungu unaingia ndani, nguvu za utendaji wa Mungu unaingia ndani ya fikira. Fikira za mwanadamu zinaanza kutafsiri mambo kama anavyoyatafsiri Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitamani nitoe mifano ya maandiko lakini sitaweza. Nitaje tu mambo haya. Shetani, ili binadamu afanye vitu visivyo vya kawaida, shetani humuingizia au hugusa kwenye ufahamu. Biblia inasema habari za Mgerasi mwenye pepo, si ndio? Mgerasi. Yule Mgerasi mwenye pepo, Biblia inasema hivi, ndani yake ya mwili wake alikuwa na nguvu ambazo hakuna mtu anayeweza kumshika. Hata mkija wanaume wote wa kijiji hamwezi kumshika. Sasa jiulize, ni nguvu gani inayotenda kazi ndani yake? Hiyo inaitwa nguvu ya asili. Nguvu ya mapepo na mashetani sio nguvu za kawaida, ni nguvu zilizotokana na uumbaji. Kwa hiyo akaguswa kwenye ufahamu, fahamu zikaharibiwa, nguvu za asili zikatenda kazi kwake, akajipasua pasua, akazichana chana. Nguvu za asili. Lakini kilichoguswa ni ufahamu, fikira. Anaanza kuwaza kama nguvu za mashetani na anatenda kama nguvu za mashetani. Lakini pia tunamwona Samson.
Ili atende mambo yaliyo zaidi ya ubinadamu, lazima fikira zake ziguswe. Hakuna mtu hata kati yenu hata mmoja ambaye hajawahi kuguswa na nguvu za Mungu kwenye utendaji, hata kwa mpagani. Hakuna mtu ambaye hajaguswa na nguvu za Mungu kwenye utendaji. Na zinaingiaje? Nitoe mifano michache. Uliwahi kukuta siku moja umechoka, aidha kwa kazi ngumu au kwa safari au kwa ugonjwa. Umechoka aidha kwa kazi ngumu au kwa safari au kwa ugonjwa au kwa matatizo. Umechoka, huwezi hata kujiinua kitandani, umejilaza. Alafu ghafla ghafla unapokea taarifa umeshinda bahati nasibu. Huyo mtu hata sauti yake inabadilika pale pale. Ghafla unapokea taarifa umefaulu masomo yako. Ghafla ghafla unapokea taarifa interview umefaulu, unaingia kazini. Huwa unapata wapi zile nguvu za ghafla? Umekula nini? Kisayansi mnasema sukari sijui na nini na nini. Hapa umekula sukari hapa. Nini kimeingia ndani yako? Nini kimeingia? Nguvu ya asili kupitia ufahamu. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Lakini nini kimeingia? Mtu anaweza akawa anaumwa hoi hoi, lakini ikaja taarifa akapona. Taarifa. Au umelala kabisa hoi kule kwenye ukuta wa nyumba yako kule, wanakwambia njoo basi hata ule, nyinyi kuleni tu, uko hoi pale. Ghafla unakwambia nyoka huyo. Unaruka unawashinda na mbio. Nini kimetokea? Nguvu kupitia ufahamu. Hizo nguvu zimezaliwa na nini? Zimeingilia kwenye ufahamu. Haleluya! Fikira ikibadilika, zinaingia nguvu za utendaji zisizo za kawaida. Fikira ikibadilika, unapata furaha. Mzee Yakobo wa Biblia aliyeitwa Israeli, amekaa miaka ya kutosha, kazeeka, njaa imetokea, wakaishi miaka mingi, amekaa. Sura ya 49 ya kitabu cha Mwanzo akaandika usia kwa kila mtoto. Kaandika usia. Usisome, acha tunakutajia. Akaandika usia wa watoto wake wote. Anaumwa hoi, amelala wa kugeuza. Wanamlisha chakula hawezi kumeza. Biblia inaniambia watoto ilipoingia njaa wakaenda kutafuta chakula nchi ya Misri, wakarudi, wakaenda tena, wakarudi, wakarudi na taarifa akiwa amewaaga kwamba sasa yatosha. Biblia inasema akawa amelala akafumba macho ili afe. Kumbe watoto walipoenda, yule anayewahudumia waziri mkuu wa Misri ni mtoto wake ambaye ana miaka ya kutosha ya kwamba amepata taarifa kwamba aliuawa na wanyama, wamemletea kanzu yake. Lakini siku hiyo ameletewa taarifa, akamwambia baba, Kwanza wamemwita, hakufumbua macho wala hakuitika. Anasikilizia pumzi ya mwisho akate roho. Mmoja akamwambia, tumekutana na Yusufu kule Misri. Halafu sio tu kwamba ni mzima, ndio mkuu wa nchi ile. Sio tu kwamba ni mkuu wa nchi ile, amekuita twende na wewe. Aliruka mzee Yakobo. Nini kilimuinua akapata afya? Eti nini kimemwinua? Akili, fikra imepokea ufahamu, umeingiziwa taarifa njema, nguvu ya kiungu ikaingia. Lakini alipokuwa anajiandaa kukata roho, zilikuwa ni taarifa mbaya za udhaifu wa magonjwa yake, za uzee wake. Akajumlisha na taarifa ya kwamba watoto wangu niliozaa mmoja alikufa, ishia ugonjwa, akazidiwa zaidi, akataka akate roho. Lakini taarifa njema zilizobadilisha fikira zako ili ujiwazie vizuri. Haleluya. Kama haujabadilisha fikira, utaendelea kujiwazia vibaya, utaendelea kutafakari. Biblia inaniambia ya kwamba huwezi kuwaza mema, huwezi kutafakari mazuri, huwezi kupanga mambo mazuri kama fikra zimezidiwa na mambo mabaya. Nisome andiko moja katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 43 hadi 45. Biblia inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miba hamuwezi kuchuma tini, wala katika mchongoma hamchumi zabibu. Hasa kwenye mstari wa 45 ndio ninalenga. Mtu mwema, mtu hapo amebadilisha, sio mti. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoka yaliyo mema. Katika hazina njema ya mawazo yake. Moyo wako umejaa mawazo gani? Hatujawahi na haitatokea kuchuma tini kwenye miba. Hatujawahi na haitatokea kuchuma zabibu kwenye miba. Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa cha moyo wake, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Mawazo yaliyojaa kwenye moyo wa mtu ndiyo yanayozaa matokeo ya maisha yake, na ndiyo yanaleta maono. Nimesema kwamba fikira ni mlango wa kukuunganisha na hata mambo yasiyoonekana. Wangapi waliwahi kuota ndoto za ajabu? Ningepata wawili watatu wakashuhudia waliotaja. Mimi ndoto nilizokuwa naota mara kwa mara, na sasa hivi huwa zinajirudia kukiwa na mazingira fulani, huwa zinanitokea. Na nikiziotaga hizo ndoto naelewa maana. Mimi nilikuwa naota hivi, natembea hapa duniani. Kwanza nilikuwa naota kuna vita. Huku nasikia watu wanakimbia vita, huku wanakimbia vita. Sasa naanza kukimbia na mimi kujiponya. Watu wanakimbia vita. Lakini sasa ndoto ya ajabu, Nikikanyaga ardhi hivi ninapokimbia inamomonyoka kama biskuti. Puchup. Pale panatokea tundu ambalo urefu wake kwenda chini ni kama ninavyoyaona mawingu juu. Hiyo ndoto ni ya kawaida eh? Niliwahi kuona wapi? Nikikimbia na kanyaga tena mahali panamomonyoka, linatokea tundu kubwa, yani ile ardhi pale nikikanyaga eti kwa uzito wangu inamomonyoka, linatokea tundu, shimo kubwa kule chini kabisa. Naanza kuona watu kule wanadumbukia, wengine wanadondokea kule, na kuna moto unawaka. Hebu fikiri unaota ni ndoto hivyo, alafu usiku alafu wanapiga kelele, moto sasa unawaka kule, wanateketea, wanalia na moto. Nini kilinifanya haya mambo sijawahi kuyasoma kwenye kitabu na hayajawahi kumtokea mtu. Sasa mimi katika kimbia yangu pakimomonyoka, pakimomonyoka katika kukimbia hivi, ghafla nasikia sauti inaniita, mwanangu usiangamie, njoo huku. Ile wewe inatokea juu, na nikitokea juu nikiangalia tu napata mbawa, naruka, naanza kwenda ile wa maadui wanaonikimbiza, naanza kuwacheka. Nini nilitokea? Fikira zilikuwa zinaniunganisha na ulimwengu usioonekana. Fikira zilikuwa zinaniunganisha na ulimwengu ambao upo, lakini kwa hiyo fikira inaweza ikakusaidia kwa kufikiri vizuri, ukaungana na mawazo ambayo, ukaungana na taswira ambayo katika hali ya kawaida sio rahisi, lakini lazima ubadilishe fikira yako. Andika mambo yafuatayo. Andika, mambo yote ni matokeo ya fikira. Mambo yote ni matokeo ya fikira. Mwaka 92 nilikutana na mhubiri mmoja anaitwa Charles Kaswizi. Nitasoma hapo baadaye. Akanifundisha hivi: badilisha kujifikiria kwamba wewe ni maskini, uanze kujiambia wewe ni tajiri. Mimi siufundishi yale mawazo ya kuambia watu pokea gari hewani. Nasema badilisha fikira. Sisemi hayo ya kukuaminisha anza kuendesha gari wote mwanze humu kuzunguka kila mtu anaendesha gari lake. Badilisha fikira. Akaniambia hivi, ukijiweka kwenye daraja la kwamba wewe ni mtu wa kula dagaa ndiyo nyama yako, utakula dagaa mpaka ufe. Hata jasho lako litatoka linanuka dagaa. Akanifundisha, yani nilimsikiliza vizuri. Akaniambia hivi, ukijiweka kwenye daraja la watu ambao wanavaa mashati tu ya mtumba ya 500. Enzi zile mitumba ilikuwa nguo duni. Siku hizi mtumba ndio bei nguo nzuri. Siku hizi mtumba ndio huko kwenye chati. Enzi zile mtumba walikuwa wanavaa walala hoi. Akasema ukijiweka kwenye daraja hilo mpaka sanda utazikwa na ya mtumba. Sijui umenielewa. Akaniambia badilisha mawazo yako, jiwazie ya kwamba mimi katika watu wa class A na mimi ni class A. Sikiliza, badilisha mawazo yako, badilisha ufahamu wako. Akaniambia kuanzia leo usiwaze hata kutoa sadaka. Enzi zile mimi nilikuwa natoa shilingi 1, 2, 3. Anza kutoa na wewe shilingi 100.
Shilingi 100 nyinyi mnaweza mkaona mkanicheka. Enzi zile ilikuwa hela kubwa. Ndio jambo akilini mwangu nilisumbua. Kanisani ninahubiri, nimevaa ndala. Akaniambia ukiendelea kujiendekeza hivyo, badilisha mawazo yako kwamba hata ukiwa wewe wa kujiwazia kwamba mimi nikimaliza shule nitakuwa konda, badilisha mawazo yako. Haiwezi katokea usivyowaza na haiwezi katokea usivyofahamu. Kadiri ufahamu wako unavyobadilika ndivyo matokeo. Toka siku hiyo mimi nikaenda kununua koti la kuhubiria la kwanza. Nikaacha kuhubiri na t-shirt. Nikaenda kununua koti. Nikaanza kutafuta suti. Na ilikuwa haiwezekani, lakini nilipobadilisha mawazo yangu, Mungu akanitokea kwa kadiri. Sasa Petro anamwambia hivi, Simoni, unatamani sana na wewe kupokea mema haya, lakini mawazo yako hayako kinyume kabisa. Fikira zako hazijabadilishwa, bado ziko za kizamani za kujiona wewe. Unajua, ngoja niwaambie tofauti kubwa ya watumishi wa Mungu na watumishi wa shetani. Hilo nalo ni somo jingine, unaweza ukalikawa akiba kwako. Tofauti kubwa ya watumishi wa Mungu na watumishi wa shetani. Hey, mtumishi wa Mungu humpa Mungu utukufu, wakati mtumishi wa shetani hubeba yeye utukufu. B, mtumishi wa Mungu hapokei malipo ya huduma, wakati mtumishi wa shetani huhitaji malipo ya huduma. C, mtumishi wa Mungu huhitaji kuogopwa na kutetemekewa, wakati mtumishi wa Mungu yeye hunyenyekea. Sasa fikira zake anapowaona mitume wanatamka neno moja na kuweka mikono juu ya watu, wanajaa Roho Mtakatifu, kama ilivyotokea hapa Ijumaa, ibada ya Ijumaa. Nimetamka maneno mawili matatu dakika chache, Roho Mtakatifu akatamaraki pakatikisika. Akiona hivyo anasema moyoni mwake, hawa wameniovertake, hawa wamenizidi, hawa wameheshimika kuliko mimi, hawa wanaaminiwa kuliko mimi. Wao kina Petro wanaona Yesu ametukuka. Haleluya, haleluya. Fikra ya Petro kuhusu miujiza anayotenda, anaona. Na ndio maana hata wanapomuuliza kwenye ile sura ya 4, mnayafanya haya kwa mamlaka gani na kwa uwezo gani na kwa elimu gani? Anasema yule mtu Yesu ndiye muua, jina lake huyo. Tena anawaambia hivi, mbona mnatukazia macho kana kwamba ni utakatifu wetu, kana kwamba ni nguvu zetu, bali ni jina la Yesu na ile imani iliyoko kwake. Yeye anajivua, anampelekea Yesu utukufu. Fikira ya mchawi, anataka aonyeshe umwamba kwamba mimi ninaweza, mimi nataka nitende. Na uzuri alikuwa anamtaji wa watu. Anasema nyinyi ni wageni hapa Samaria. Sasa nyinyi mnataka mnipokonye watu, nipeni huo uwezo, mimi nina watu wengi nikawahudumie. Fikira. Petro anamwambia huna fungu katika hili. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 49 mstari wa 3 hadi wa 5. Sitasoma, nitaeleza tu maneno yake. Mambo yote hutokea kutokana na fikira za mwanadamu, na Mungu huitikia fikira za mwanadamu. Mambo yote hutokea kutokana na fikira za mwanadamu. B, andika hivi: fikira za binadamu zikiharibika, Huwa lazima awaze mabaya, na hata yeye anajiwazia vibaya. Si andika hivi: kila wazo lisilo zuri juu yako, juu ya Mungu, juu ya mazingira. Nalirudia hilo neno. Kila wazo lisilo zuri juu yako, juu ya Mungu, juu ya mazingira halitokani na Mungu. Wangapi mawazo yao wanaona kabisa kwamba sasa hivi wanaelekea kwenye mambo magumu? Hayo mawazo hayatokani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu mawazo yake ni mema. Mungu mawazo yake ni mazuri. Mungu fikira zake ni njema. Naomba mtu mmoja nisomee Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Mwenye sauti nzuri yenye ya kiinjilisti kidogo asome kwa nguvu sana. Shetani huharibu fikira. Shetani anajua siri hii. Akitaka kumalize anakuharibia fikira. Fikira yako ikiharibika tayari. Hebu soma hapo. Kama vile nyoka alivyoharibu ufahamu wa Eva. Hawa. Aliharibiwaje Eva? Mungu anasema msile mti huu, mkiula mtakufa. Yeye shetani anamwambia hakika hamtakufa. Anaharibu ufahamu, haribu fikira. Watu wengi shetani anaharibu ufahamu wao kwa kuwasadikisha kinyume na neno la Mungu. Hey. Watu, Mungu anasema hivi, funga, uombe. Daktari anasema ukifunga vidonda vya tumbo, kinyume na neno la Mungu, anaharibu fikira. Neno la Mungu linasema heri kutoa kuliko kupokea. Mchumi anakwambia kutoa utafilisika, anakuharibu fikira. Unaweza ukaandika maneno haya muhimu. Njia pekee ya kuharibu shetani ufahamu wako ni namna anavyofundisha, anavyohubiri, anavyosema kuhusu Mungu kwa mawazo na mitazamo ya kishetani kinyume na Mungu. Shetani anazungumza kuhusu Mungu, anatoa tafsiri kuhusu Mungu ambazo zinakinzana na ukweli kuhusu Mungu. Anaharibu fikira. Anasema mtu atakuja wahubiri ninyi, ahubiri habari ya injili nyingine tofauti na hii, amnene Yesu mwingine tofauti na huyu, afundishe fundisho lingine tofauti na hii. Anachelea, mtaharibikiwa akili, mtaharibikiwa fikira, mtaanza kuwaza tofauti na mtaanza kuelewa tofauti na mtatenda tofauti. Shetani atakuwa ameharibu fikira zenu. Muda wangu unaniishia haraka kuliko nilivyotarajia.
Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 hadi 32, sitasoma, nitaeleza. Andika, Mungu anataka uwe na katika fikira zako ujaze ufahamu wa kimungu. Mungu anataka ufahamu wako, fikira yako ijazwe maarifa ya kimungu, ili upate uunganike na nguvu za utendaji wa Mungu, ili upokee utendaji wa kimungu. Wapendwa, natamani fikira zenu zibadilike, na njia pekee ya kuzibadilisha fikira, hakikisha fikira zako zimejazwa neno la Mungu na ziwe zinayatafsiri mambo kama neno la Mungu litakavyo. Ninapenda kuwatolea mifano watu wa Biblia wengi. Katika Warumi anasema kama vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wamejawa na uzalimu, wamejawa na ufisadi, wamekuwa na husuda, wamekuwa wachafu kwa sababu fikra zao zimekosa ufahamu wa kimungu. Lakini tukiwa na ufahamu katika fikra zetu juu ya Mungu, hapo tutamuwaza Mungu kama alivyo na tutamtafakari kama alivyo, na tutayaelewa mawazo anayotuwazia, fikra anazotufikiria, mipango anayoipanga, kama tu fikra zetu zimejazwa maarifa ya kimungu. Leo nimalize hapa ili somo nitaendelea nalo, ni zuri ambalo natamani likuhamishe kwenda mahala fulani. Nataka ubadilishe fikira. Nini kilimbadilisha Daudi akawa tofauti na askari wote wa Israeli juu ya mtazamo wa Goliathi? Eti Daudi ni mtoto mdogo, ameenda vitani kupeleka chakula na kutaka kuleta taarifa kwa baba yake Yese kwamba kaka zake kule vitani ni wanajeshi, bado wako hai au wamefia vitani. Mzee Yese amemtuma kapeleleze. Anafika, Biblia nasema wakati anaingia anataka kuanza kusalimia, ghafla akatokea Goliati, akaanza kutukana, akamtukana Mungu na majeshi ya Israeli. Fikra ya Daudi inamuona na kutafsiri tofauti na watu maelfu. Watu maelfu wote wanamuona huyu sio wa kwenda kupigana naye, ni wa kumkimbia. Fikira ya Daudi anasema hapana, mimi. So anasema tujiungeni, mimi. Kinachomfanya Daudi aseme mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana naye, fikira zake juu ya Goliati, fikira zake juu ya Mungu. Yeye juu ya Mungu, fikira zake anajua ya kwamba Mungu huwa hawaachi, huwa anawapigania, huwa anawatetea wanaomtumaini, huwa hawaachi, na anawawazia ushindi, na anawawazia kulibeba jina lake kwa mataifa, na anawawazia kwamba wao lazima watiishe miungu itajwayo chini ya jua, lazima jina la Mungu ndio liheshimiwe. Mawazo yake juu ya miungu ya Goliati, Madagoni, fikira zake kwamba hii sio miungu ila Jehova ndiyo Mungu. Fikira zikabadilisha maamuzi ya kukabiliana na tatizo. Fikira zake zinaona huyu apigwe. Fikira zinasema apigwe. Fikira. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Badilisha fikira zako.
Juu yake mwenyewe anajisemea hivi, mimi ninapochunga kondoo ninaelewa hiki kwenye ufahamu wangu, dubu wakija Mungu hunitia nguvu. Mimi ninavyoelewa fikira zangu. Halo, badilisha fikira zako, badilisha fikira zako, badilisha fikira zako. Sikiliza, wakati yale maneno anayaongea Daudi, wakati yale maneno Daudi anasema, kwani ni nani huyu? Yeye ni nani? Tena mwabudu mizimu, adiriki, asubutu kutukana Mungu. Yaani kweli ni nani huyu? Apigwe leo hii, kichwa chake nitakileta kwa mfalme. Maneno hayo akayasikia mtoto wa Sauli anaitwa Jonathani, yakabadilisha fikira zake. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Yakabadilisha fikira zake. Biblia inasema hivi, akavua joho lake alilokuwa ameshonewa na Sauli kama mrithi wa ufalme wa Sauli. Elewa, joho la zambarau lilikuwa alama ya vazi la kifalme ambalo ndilo alishonewa Jonathan, kama alivyoshonewa Yusufu, kwamba na yeye amepewa alama ya kuwatawala wenzake na baba yake, amevikwa lile. Lakini Jonathan alipomsikiliza Daudi, sikiliza, ndio maana nilitamani mwanzoni ninapozungumza na wewe ujumbe huu, ninatamani uelekeze akili yako na fikira zako katika ujumbe huu, ubadilishe fikira zako. Badilisha fikira zako. Sikiliza, ili ubadilishe fikira zako, ili ubadilishe fikira zako, uwaze kama Mungu anavyokuwazia. Usiwaze kama mazingira yanavyoindicate juu ya maisha yako, bali uwaze kama Mungu awazavyo, Mungu anavyosema. Yeye humwinua mnyonge toka jaani na kumketisha na wafalme. Utawezaje kuwaza hayo ukibadilisha fikira zako? Haleluya, haleluya. Alisikia Jonathan akabadilisha fikira, akabadilisha fikira. Nina mambo machache nimeandika hapa nihitimishe. Samsoni akaulizwa swali, hapa huna nguvu, ulivyo sasa hivi nguvu huna. Hey, umekuwa kama sisi. Hey, tufanyeje ili usipate nguvu uwe mwanadamu kama sisi? Ambia nifunge kwa kamba ambazo hazijatumika hata kwa kitu chochote, ziwe mpya. Ukinifunga mikono na miguu na nywele yangu, mavishungi yote ya nywele ukayafunga kwenye mti huko, na kuwa dhaifu kweli. Akafunga. Alipomfunga akaambiwa hivi, Wafilisti wanakujia. Taarifa ikaingia kwenye ufikiri. Anachungulia kweli wale pale. Haleluya. Kuona, kusikia huwa kunabadilisha fikira. Mtu ambaye anakaa kutafakari na kuangalia matatizo yake na ugonjwa wake na athari za ugonjwa wake, fikira yake inazidi kubadilika kwenda kwenye kushindwa na kufa. Sikiliza, nisikilize, nisikilize. Unapotafakari juu ya familia yenu na namna ambavyo mmefeli miaka yote, fikira yako inazidi kuelekea kufeli. Badilisha fikira yako. Unapotafakari historia yenu ambavyo umetembea mara zote mkashindwa, umejaribu mara zote ukafeli, sikiliza leo, Tafakari juu ya Yesu Kristo. Mtafakari Yesu Kristo. Wakati yeye anauawa ndipo anatokea kuwa mwenye nguvu. Wakati anazikwa ndipo anatokea kuwa mwenye nguvu. Tafakari mambo yatakayokuletea kubadilisha fikra. Leo niishie tu hapa niseme hivi. Ili fikra zako zibadilike ziwe positive, ujiwazie vizuri. Hey, jaza neno la Mungu kwenye moyo wako, kwenye fikira zako, na ujizoweze kuamua mambo yako yote kutokana na kile neno la Mungu linasema. Haleluya. Hata kama mazingira. Oh, Petro alifanya zoezi la kubadilisha fikra. Anamwona Yesu juu ya maji, anamwambia Bwana, kama ndio wewe niambie na mimi nitembee juu ya maji. Kama ndio wewe niambie. Amwambia njoo. Akafanya zoezi la kutembea juu ya maji. Piga mguu wa kwanza ukadunda juu ya maji. Wa pili ukadunda juu ya maji. Wa tatu akaanza kukimbia juu ya maji. Uliwahi kutafakari utekaji wa Yeriko ukoje? Uliwahi kutafakari? Eti nimesema neno la Mungu lijaze, na hakikisha huo unalitumia, libadilishe fikra, liamue juu ya litoe maamuzi kwenye mawazo yako, liyaongoze, liyatawale, nia zako zitawaliwe. B, hakikisha unaomba maombi yanayotaja sifa za Mungu. Hallelujah. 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 Taja sifa za Mungu kwenye maombi yako, wala usitaje tatizo lako, wala usitaje ugonjwa wako. Taja jinsi alivyoponya. Orodhesha alivyowaponya wengi, orodhesha wagonjwa na magonjwa aliyoyaponya. Anza kuyaimba na kuyasimulia mbele ya ugonjwa wako. Kile kilichotendeka wakati wanateka Yeriko, waliambiwa wakizunguka wasirushe mshale, wapige kelele, wapige tarumbeta, waziimbe sifa. Oh, glory to God. Glory to God. Wazisifu sifa za Mungu, wazitaje sifa za Mungu, wapige baragumu, wapige tarumbeta juu ya matendo na sifa atendazo Mungu. Wakizisema wakajisikia wanaunganika, fikira zao zinaunganishwa na nguvu zisizo za kawaida, wanajisikia wana vibrate, utendaji wa Mungu ukaenda mpaka kwenye ukuta. Sikiliza, wakati mwingine si sifa na ibada. Watu wengi tunatoka bila kuunganika na nguvu za Mungu kwa sababu tumekuja fikira zetu ziko kwenye matatizo yetu, ziko kwenye shida zetu, ziko kwenye tabu yetu, lakini hatukubadilisha. Tukaja hapa tukaanza kutafakari juu ya kufilisika kwa Ayubu na namna ambavyo aliugua na vitu vyote vimeteketea, lakini mwisho wa siku akapewa mara mbili ya kila kitu, afya mara mbili, uzuri mara mbili, watoto mara mbili, ngamia mara mbili, ng'ombe mara mbili. Anataka tungeyatafakari hayo.
Andiko ile Matendo ya Mitume sura ya 4, nikasema walipoletewa matisho, wakaambiwa, tumeambiwa tusilitaje jina la Yesu, marufuku. Na zaidi ya yote, hata tukisema watu mwabuduni Mungu, ila Yesu tusimtaje. Na tukiwaambia mwabuduni Mungu, tusiseme Yesu kwamba alifufuka. Biblia inasema hivi, wakasema, wakampazia Mungu sauti zao, wakasema, Mola wewe ndiye Mungu. Mola wewe ndiye Mungu. Mola wewe ndiye Mungu. Tazama wafalme na wakuu na wenye mamlaka wakitaka kumaanisha ya kwamba peke yako ndiyo mwenye mamlaka, siwepo mwenye mamlaka juu yako. Wanabainisha sifa za Mungu ziko juu ya sifa za wote. Wanabainisha hakuna mwenye sifa kama wewe. Badilisha fikira zako. Sasa wewe unajiwaziaga tu, mimi sasa sijui itakuwaje. Kwa nini usiwaze jinsi ambavyo Mungu atatenda miujiza? Mimi jana nilipokuwa natafakari namna ambavyo sasa kanisa hili linaenda kukua na kuzaa wainjilisti wengi wenye nguvu na moto wa injili na moto wa miujiza, nilikuwa najisikia mimi mpaka nashangaa, napiga makofi ofisini mle niko peke yangu. Nikawa napiga makofi, najisikia naunganika na ile nguvu inayotenda kazi. Jaza neno la Mungu kwenye maombi yako, zitaje sifa za Mungu. Na kwenye ibada wakati ndio maana huwa ninafundisha, nikifundisha sifa na kuabudu nasema hivi: imbeni nyimbo zinazotaja matendo ya Mungu, zinazomweleza Mungu alivyo, zinazoonyesha kwa tuimbe. Sisi tulikuwa na nyimbo za kawaida sana, sio nzuri kama mnazotunga nyinyi, lakini tulikuwa tukisema sifa za Yesu mwana wa Mungu alipokuwa duniani, kila mahali Yesu aliokoa, aliponya hata na wagonjwa. Yaani tukishaimba hivyo, wagonjwa wanaanza kuinuka. Haleluya, haleluya. Niliwaambia kwamba wakati naokoka mimi nilikuwa na ugonjwa wa ngozi. Niliponywa magonjwa mengine, ugonjwa wa ngozi nikaachwa nao. Mpaka nimehubiri, nimeponya wagonjwa, nina ugonjwa wa ngozi. Nikisimama hapa nikianza kutoka jasho humu mnanikimbia navyotoa harufu. Lakini siku moja nikiwa nasoma kitabu cha Marko, nikaanza kutafakari. Kitabu cha Marko ndio kitabu pekee kimejaa matendo ya miujiza na uponyaji. Nikaanza kutafakari yale miujiza yaliyoorodheshwa pale. Wakati natafakari, nikasikia mwili unawasha. Ule ugonjwa wa ngozi ukianza kutoka jasho unawashwa sana. Nasikia nawashwa. Nawashwa, nikaanza kutafakari labda sasa na mimi ule muujiza unanitokea. Nikajikuta nabubujika na nena kwa lugha, kumbe nimeunganika na nguvu ya Mungu. Nilikuja kujishangaa tu, mwili wangu wote safi, nimetakasika. Badilisha fikira zako juu ya Mungu. Badilisha fikira zako juu ya Mungu. Badilisha fikira zako juu ya maisha yako. Naomba usimame. Naomba usimame. Leo Ninaamini jambo moja, Mungu huwa hanipi neno lisilo na kusudi. Hebu badilisha ufahamu wako kuanzia sasa hivi. Sikilizeni. Yaani mimi Mungu ninamwamini kama Mungu tu. Sitegemei mvua zinyeshe, sitegemei kiangazi, sitegemei chochote. Nategemea Mungu kama Mungu. Fikira zangu haziambatani na mazingira. Ila Mungu ni Mungu kama Mungu. Alivyo hivyo hivyo ni Mungu. Kuna watu wameshindwa kubadilisha fikira. Alizaliwa akiwa anajiwazia hivi, mimi nitaolewa na tajiri, ndio ufumbuzi wa maisha yangu. Sasa mchumba kaja, sio tajiri. Sikiliza, Mungu habariki kutumia tajiri tu. Badilisha fikira zako. Mungu hatumii tajiri tu. Mwingine toka amezaliwa focus yake, mimi nitaajiriwa serikalini. Kwa hiyo yeye saa zote anawaza serikalini. Mungu hategemei serikali ya Tanzania. Mungu hategemei serikali ya Tanzania. Sikiliza. Anawaambia wana wa Israeli, na uzao wako Ibrahimu watakwenda kuwa watumwa katika nchi ya maskini Misri, nao watateswa, lakini huko wataongezeka sana, huko wataongezeka sana, huko wataongezeka sana. Badilisha fikira zako. Kuna watu wanakataa kubarikiwa kwa sababu anaona nitabarikiwaje sijaajiriwa. Sikiliza, badilisha fikira zako. Badilisha fikira, sio mpaka uajiriwe. Mungu ndiye akutendee mema. Sikilizeni wana wa Mungu, badilisha fikira kuhusu Mungu. Mungu anataka umtambue yeye ni Mungu katika mazingira yoyote. Atakutokea pale pale ulipo, unafanya hivyo hivyo unachokifanya. Kwa kutobadilisha fikira, likija wazo la kimungu umeng'ang'ania kwenye fikira zako. Naomba mruhusu Roho Mtakatifu anachokisema leo. Mruhusu Roho Mtakatifu usaidie moyo wako, aisaidie akili yako. Ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie usikae katika kile kitu tu ambacho fikira zako zimekaa. Wakati mwingine mpaka unaona kwa nini wengine wanaajiriwa mimi bado. Sio hivyo. Jamani, Mungu ni Mungu popote, na baraka zake hazitegemei ajira. Badilisha fikira zako, Mungu akutokee. Badilisha fikira, using'ang'anie kutafuta kazi, ng'ang'ana kumtafuta Mungu akutokee. Ijumaa nilisema hivi, mwambieni Roho Mtakatifu njoo na utendaji wako juu ya maisha yangu. Sikilizeni. Sikilizeni wana wa Mungu. Badilisha mawazo yako kuhusu Mungu. Badilisha mtazamo wako kuhusu Mungu. Usijiwazie unavyojiwazia wewe. Kubali Mungu anavyokuwazia. Kubali Mungu anavyokuwazia. Mimi ili kuja kutumika Dar es Salaam ilibidi nibadilishe fikira. Mtazamo wangu nilikuwa nataka kumtumikia Mungu Shinyanga na Mwanza.
Na ndio macho yangu na fikira zangu zilikoelekea. Na nilikuwa sioni kama Mungu na mimi anaweza kanileta nitumike huko, hapana. Lakini nilipokubali kubadilisha fikira zangu, Bwana anatembea na mimi. Badilisha fikira zako juu ya ugonjwa wako. Juu ya ugonjwa wako badilisha fikira. Badilisha mtazamo. Wengine hata kupona wanataka uponyaji kwa mtazamo wao. Mungu anataka kukuponya kama anavyokutazama, kama kwa mtazamo wake. Mungu atakuponya. Badilisha fikira zako. Funika macho yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Hebu mwambie Mungu maneno haya. Mwambie Mungu maneno haya. Mwambie Mungu, Baba, ninataka mtu ambaye kweli moyoni mwake anataka kuomba na mimi. Nataka huyo niombe naye. Nataka huyo niombe naye. Mungu kuna mtazamo wa kwake anaotaka kuutenda leo. Ninaona kuna watu wanaponywa leo, sio kesho. Hawatasubiri Pentekoste. Kuna watu wanatolewa magonjwa leo, sasa hivi. Na kuna watu wanabadilishiwa mambo sasa hivi. Tuombe pamoja maneno haya. Mungu anakwenda kukutendea sasa hivi. Mungu anatenda sasa hivi. Toa sauti yako, mwambie Mungu, Baba, niko mbele zako. Mtazamo wangu ni dhaifu. Fikra zangu ni dhaifu. Naomba unioshe, nilipokee neno lako ndani ya fikira zangu, unibadilishe, nisiwaze kama niwazavyo mimi, bali niwaze kama unavyoniwazia, nitafakari kama unavyoniwazia, niamini kama unavyoniwazia. Unakwenda kunitokea sasa hivi, unakwenda kunitokea sasa hivi, unakwenda kunibadilisha sasa hivi, unakwenda kunitokea sasa hivi. Nisikae kwenye fikira zangu, bali nitembee katika mawazo yako, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na neno lako. Unitokee Bwana, unitokee Jehova. Leo hii ni zamu yangu, leo hii ni zamu yangu, leo hii ni zamu yangu, leo hii ni zamu yangu Bwana, unitokee, unitokee, unitendee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, ninaona Mungu anaanza kuwatokea watu. Yesu, ninaona Mungu anaanza kutokea maisha ya watu. Ninaona utukufu wa Mungu unawatokea watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wa Mungu uje juu yako leo. Ninaita nguvu yako mingi, nguvu za Mungu ziunganike kupitia fikira. Uwezo wa Mungu, yataje matendo ya Mungu, zitaje sifa za Mungu. Utaona kuna nguvu inaingia kwenye fikira zako isiyo ya kawaida. Utaanza kuona badiliko kwenye ufahamu wako, utaanza kuona badiliko kwenye ufahamu wako, utaanza kuona badiliko kwenye ufahamu wako, utaanza kuona fikira zako Kristo aliye hai, katika jina la Yesu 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 Kristo aliye hai. Fikira zako ziunganike na nguvu za Roho Mtakatifu. Mawazo yako yaunganike na nguvu za Roho Mtakatifu. Mawazo yako yaunganike na uwezo wa Mungu. Nguvu za asili, nguvu za mbingu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya Mungu iunganike na ufahamu wako, nguvu ya Mungu iunganike na ufahamu wako, katika jina la Yesu. Utaanza kusikia mabadiliko kwenye uelewa wako. Litasimeliloboshike itekasimelimoyalabasha, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za kipekee za mingi, uweza wa kipekee wa mingi, moto wa kipekee wa mingi, miali ya kipekee ya Mungu iingie kwenye ufahamu wa mwanamke huyu, iingie kwenye ufahamu wa binti huyu, iingie kwenye ufahamu ya mwanamke huyu. Kupitia ufahamu wake aguswe na nguvu ya kipekee katika jina la Yesu. Ufahamu wake ugeuzwe, ufahamu wake ubadilishwe, ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo. Litalababoshaka ritalebegoritesimeliba letasamborinelika rabashariko retolesemeliboriata ramalikalababasha retolepolosa rambalimeketosi lakorilerisha rambalimekorosoraba rakorelevesike, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza nguvu ya mbingu inayoingia kupitia ufahamu, inayotenda kazi kupitia ufahamu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia juu ya maisha ya mama huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka matendo ya mbingu yatokee ndani ya ufahamu, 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 unganike na nguvu ya mbingu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na achilia neema ya Mungu. Ninaomba kama kuna mgonjwa yeyote, hebu weka unapoumwa. Naomba kama kuna mgonjwa yeyote, nataka kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Naomba nyinyi msitoke hapa mbele, ambao mko mbele hapa msitoke kwanza. Nataka niombe kwa ajili ya mgonjwa. Nyinyi msitoke. Naomba mtu yeyote ambaye anaumwa, gusa pale unapoumwa. Na kama umekuja na mtu anaumwa, mshike mkono wako, mwekee mkono mwenyewe. Mwekee mkono mwenyewe. Ninaomba kama kuna mtu anaumwa, nyosha mkono juu. Nataka nikuhudumie. Mungu akutendee jambo la kipekee leo. Wahudumu, naomba weka mikono juu ya watu hawa. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda sasa hivi, wala sio baadaye. Sekunde tu. Nguvu ya Mungu inaenda kuingia ndani ya mwili wa mtu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe ugonjwa ndani ya mwili wewe, nasema na wewe ugonjwa, itika kwa jina la Yesu. Nakuita ewe ugonjwa kwa majina yako. Ninakuita ewe ugonjwa kwa majina yako na nguvu zako na udhaifu wako. Ninasema na wewe ugonjwa, nasema na wewe udhaifu, ninasema na wewe udhaifu ndani ya mwili. Kwa jina la Yesu ninakuapisha, huna mamlaka tena. Toweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Toweka ndani, toweka ndani. Ewe ugonjwa, yes, ndani ya kifua, toka, toka ndani ya kifua, toka ndani ya Za uzima wa Mungu ziingie ndani yake sasa, nguvu za uzima wa Mungu ziingie ndani yake sasa, katika jina la Yesu Kristo apokee uzima. Kuanzia leo teso lako lisiwepo tena. Ewe roho, ninakuapisha usimrudie tena. Kuanzia leo natangaza uzima wake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe ugonjwa ndani ya mishipa ya macho, ninakukamata, ninakulaani, ninakulaani kama Bwana ishivyo, ninakulaani, toweka katika jina la Yesu Kristo. Ewe tumbo la uzazi, ninakugusa kwa nguvu ya damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, toweka, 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 namkomboa, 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 namtoa katika kifungo hiki, namtoa kuanzia leo, kuanzia sasa natangaza utakaso wa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Ninataka kuomba kwa ajili ya watu ambao fikira zao kwenye mambo ya uchumi zinataka ikiwa kubadilishwa, wawaze kama Mungu anavyowawazia, wasikae katika mawazo wanaojiwazia na mitazamo ya kibinadamu. Mungu anataka kutokea. Nataka niombe kwa ajili ya mambo ya kiuchumi. Mungu atende tofauti na unavyojiwazia. Mungu akubebe, fahamu zako zibadilishwe. Danieli sura ile ya 4, Biblia inasema mstari wa 34, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanibadilika, zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake hudumu toka kizazi hadi kizazi. Anasema nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, ufahamu wangu ukabadilika. Leo badilisha mtazamo wako, inua macho ya moyo wako kumwelekea Mungu, ufahamu wako ubadilishwe juu ya mitazamo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba watu hao kabisa, ninasikia Roho Mtakatifu anataka kutenda kazi na watu, anataka kuwatendea watu hao kwenye mambo ya ufahamu, ufahamu kuhusu uchumi. Inua mikono yako na uombe kwa maneno yako, mwambie Mungu, Mungu abadilishe ufahamu wako sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nilashaka raboi wilabo sika nilimata lilabo shika rialabo rekalibe shika rabaiko rekalipo sika rabash. Ninaleta ufahamu mpya ndani ya mioyo yao juu ya uchumi, juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Ritarabasha ridorikeliposai ritalabakoritalaba ridalebeshaka gini ya ufahamu.
Mikono yako niombe kwa ajili ya kazi zako unazofanya wiki hii. Hizi kazi utakazoenda kuzifanya kuanzia kesho Jumatatu. Ninaomba niombe kwa ajili ya hizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako Jumatatu wataingia katika kazi mbalimbali na wengine wanaingia kazini leo. Nampeleka malaika wako mbele yao na nyuma yao awepo, na kushoto kwao na kulia kwao, na juu yao na chini yao, akawazunguke, akawatendee mema, kila wanalolifanya Bwana likafanikiwe. Natabiri mafanikio makubwa juu ya maisha ya watoto wako. Natabiri mafanikio makubwa kila watakapoelekeza nyuso zao. Kila mtu atakayekutana naye akawe baraka katika maisha yao. Ninawaondoa watu wasio baraka katika maisha yao, watu wanaoleta huzuni na hasara katika maisha yao, ninawaondoa wasikutane nao katika jina la Yesu. Na wale ambao wameambatana nao lakini ni wa hasara kama Rutu kwa Ibrahimu, ninawatoa katika maisha yao, ninawatoa katika maisha yao, ninawatenga nao, nawatenga nao, nawatenga nao, nawatenga nao, nawaambatanisha na watu sahihi watakao kuwa baraka katika kazi zao, katika elimu zao, katika biashara zao na katika familia zao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati huu tuombe kwa ajili ya watoto wetu wa form 6 ambao wanakwenda kuingia kwenye mitihani. Watamkie mema na roho ya ufahamu katika masomo yao na mitihani yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka baraka kwenye mitihani ya wa form 6 na mitihani ya wengine wote watakaokuwa wanafanya mitihani. Baba, ukawape roho ya ufahamu na uelewa na hekima katika masomo yao. Kawatendee kwa ukarimu, kawafanyie kwa ukarimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Ninaomba niseme hivi. Utaanza kusikia mabadiliko kwenye kufikiri juu ya mambo yako. Usifikiri ni kitu cha kawaida. Nisikilize, utaanza kusikia tofauti ya kufikiri na utawaza tofauti na utasikia wazo lenye nguvu sana katika maisha yako. Litakuwepo wazo lenye nguvu sana lisilozuilika, na ukilifuata kama Mungu, kama utashindwa kulitendea kazi, njoo nione, njoo nione, na tutaliombea na nitakushauri. Mungu atakutokea na kukufanyia vitu usivyo. Using'ang'anie pale ambapo ulikuwa umekariri. Kubali mabadiliko ya Mungu. Mungu atakutendea jambo jipya na Mungu anaenda kukutokea. Lakini ninaomba ni hivi, vyovyote Mungu atakavyokuinua na kukubariki, njoo umpe Mungu utukufu katika madhabahu hii. Njoo umpe Mungu utukufu katika madhabahu hii. Njoo umpe Mungu utukufu. Mungu anakwenda kutenda tofauti kabisa na ulivyokuwa unafikiria na tofauti na watu wote walivyokuwa wanakudhania. Mungu anakwenda kutenda tofauti na inakwenda kutokea tofauti kabisa na ulivyokuwa unahisi. Mungu akupe neema ya kukubaliana na mabadiliko haya. Na wabariki watu wako Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, amekuwa mwema, tumekuwa na ibada ya baraka sana. Mungu akubariki mtu wa Mungu kuhudhuria ibada pamoja na sisi. Kwa wewe ambao umetufuatilia YouTube na hapa ambao umetufuatilia, Mungu akubariki. Tumekuwa na ibada nzuri na mtumishi wa Mungu Mchungaji Dr. Joseph Ngasa. Tumekuwa na somo zuri namna ya kubadilisha fikra zako ili uwe mtu mwingine, mtu mwenye afya na ujasiri mwingi. Nikuombe sasa nikukaribishe wakati mwingine. Tunazo ibada mahali hapa siku ya Jumatano tuna ibada ya mafundisho saa 10:15 mpaka saa 12, na siku ya Ijumaa tuna ibada ya maombi na maombezi. Kila mwenye shida tunakualika mahali hapa uje ukutane na Mungu wa matendo makubwa. Pia tunazo siku za kuonana na mchungaji Ofisini siku ya Jumanne kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni na siku ya Alhamisi saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Karibu sana uabudu pamoja na sisi EAGT Mtoni Kijichi. Ubarikiwe sana.